ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، tunaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha kwa makosa tunayoyafanya katika ibada zetu tunazozifanya. Tunalalamika mbele ya Allah, na kadiri tunavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo tunavyotengeneza ukaribu wa kuwa karibu na Allah. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni tiba ya mioyo yetu. Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, fahamuni katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndiko kunasababisha mioyo iwe na utulivu, moyo unakuwa umetulia. Kama moyo hauna dhikri ya Allah, nafsi huwa inakuwa haina utulivu, inakuwa haijiamini. Lakini nafsi ya Muislamu mwenye kumdhakiri Allah huwa ina tabia ya kuwa ina utulivu, inajiamini. Lakini pia unapomtaja Mwenyezi Mungu mara nyingi, ndivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutaja na wewe katika viumbe bora mbinguni, lakini pia na ndio anakukumbuka zaidi. Anasema fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nitajeni nami nitakukumbukeni, na muendelee kunishukuru wala msinikufuru, msinipinge. Kwa hiyo dhikri ya Allah inakupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna maneno mazuri ya Mtume wa sallam alisema pia, mtaje Mwenyezi Mungu sana kiasi kwamba watu wakuone kama mwenda wazimu. Si kiwango kikubwa hicho eh? Maana na maana ulimi wako muda wote unamdhakiri Allah. Hakuna idadi ya kumdhakiri Mungu, hakuna idadi, muda wowote, saa yoyote, wakati wowote namdhakiri Mungu. Ukimdhakiri Mungu unakuwa karibu na Mungu sana. Sasa leo ndugu zangu, hadithi ya leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo haya yafuatayo. An Abi Abbas Saad bin Sahl as-Sa'di radiyallahu anhu qala, hadithi aliyopokea Abu al-Abbas Saad bin Sahl as-Sa'di anasema, jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, yule mtu akasema, ya Rasulullah, dullani ala amali, nijulishe juu ya amali, idha amiltuhu, nitakapokuwa naifanya amali hiyo, ahabani llah, Mungu atanipenda.
Jambo ambalo kazi ambayo nikiifanya Mungu atanipenda, wa ahabba linnas, lakini si kunipenda Mungu tu, na watu pia wanipende. Ya Rasulullah, nijulishe ni kazi gani, ni amali gani nikiifanya Mungu atanipenda na watu watanipenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa kesi kubwa kama hii, yaani mtu anakuja na jambo lake huku anataka apate majibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kweli anakuta kuwa ni chombo kimekaa kina hazina nyingi. Ukija na jambo la utatuzi litatatuliwa papo kwa papo na majibu yako utayapata. Sasa huyu mtu anakuja kumuuliza Rasulullah, mimi bwana nataka unijulishe amali ambayo jambo ambalo naweza nikalifanya mimi Mungu akanipenda na watu wakanipenda. Faqali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, puuza mambo ya duniani, yape nyongo mambo ya duniani, Mungu atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, yape nyongo pia, yapuuzilie mambo yaliyo kwa watu, mambo ya watu, watu watakupenda. Maneno haya unayatazama ni mawili tu, ipe nyongo dunia, achana na ya dunia, Mungu atakupenda. Halafu jiepushe, uachane na ya watu na yaliyo ya watu, watu watakupenda. Wa huna swali katika hadithi hii kuna maswali. Hal sahabatu radhiyallahu anhu idha saalu mithla hadha suali yuriduna an yutalihu faqat au yuriduna an yutalihu wa ya'mal? Katika hadithi hii tunajifunza nini? La kwanza, hivi masahaba wa Mtume wanapomuuliza Mtume swali kama hili na linalofanana na haya, wanakusudia kulijua tu kwa kupata majibu, au yuriduna an yutalli'u wa ya'mal, au wanahitaji kufahamu na kisha wafanyie kazi? Majibu ni kwamba masahaba wanapomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote, ni kwanza ni kulijua, la pili na kulifanyia kazi.